Watu.
Na wanachama wa chama cha Usawa Party kinachoongozwa na aliyekuwa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria wamekongamana jijini Nairobi na kutangaza rasmi kuwa wamejiondoa kwenye mpango wa maandamano ya wanaazimio, na pia chama hicho kimejiondoa kwenye muungano huo na kutangaza kuwa wamefanya hatua watatangaza hatua watakaochukua kisiasa hivi karibuni. Wanachama hao kutoka kote nchini wakitangaza rasmi kuwa wamemfurusha Wa Iria kutoka chamani na kauli zozote atakazotoa hazitakuwa za chama hicho kwa kuwa wao wamekubaliana kufanya kazi na Rais William Ruto na naibu rais wake Rigathi Gachagua.
Candidates 2022 wish to state the following. Number one, we are not part and parcel of the destructive protests and demonstrations that are going on in this nation, which has led to loss of lives and sabotage of the economy or economic growth. We wish to disassociate ourselves from the top perpetrators of mass destruction with the likes, of course, of people like Francis Mwangi Wa Iria, the Usawa Party leader. We want to state categorically that Mwangi Wa Iria is on his own wherever he is. He is in no way representing the Usawa Kwa Wote Party. He is alone in Azimio, and whatever he is doing, even giving ultimatums to the incumbent government, calling for self-determination, which is like secession. He ought to know that Kenya, we are not ready. We are about to state to the Kenyans that we, the Usawa political party members, we are soon going to state our next move.
Tunatoa wito kwa kila kiongozi na wananchi katika mitandao ya kijamii kuepuka vitisho vya maneno vinavyozidisha uchokozi na kuchochea vurugu zinazosababisha uvunjifu wa amani.
Na mtazamaji, kufikia hapo napata fursa ya kupiga tama la maji. Nitakuwa narejea ndani ya muda usiokuwa mrefu na taarifa nyinginezo. Usiende mbali.